Right number 2. Mr. Right number 2.
Mr. Right number 2.
Mshangilieni, mshangilieni Mr. Right number 2. Oh yeah.
Mr. Right ndio huyo hapa amefika jamani.
Mambo vipi bro?
Niko poa.
Unajisikiaje kuwa kwenye stage ya Mr. Right leo? Unajisikiaje kuwa kwenye stage ya Mr. Right?
Najisikia poa.
Okay, naomba simama hapo wageukie warembo. Faster kabisa. Mimi nakupa nafasi ya kwenda kumshika mkono kila mrembo ukimwambia heri ya mwaka mpya. Bro, unanisikia? Kenda kamshike mrembo, kila mrembo hapa, mshike mkono, mwambie heri ya mwaka mpya. Lakini unapomshika mkono unamwangalia jina lake, alafu yule ambaye unapomshika mkono utasikia kwamba huyu ndo mwenyewe huyu. Sawa, eh? Jina lake litunze, alafu utakwenda kumwambia Daktari Mkali. Sawa, anzia kwa Zarish hapa. Makofi jamani. Mr. Right number 2.
Mr. Right number 2. Mr. Right number 2. Mr. Right number 2.
Mr. Right number 2. Mr. Right number 2. Mr. Right number 2. Mr. Right number 2. Mr. Right number 2.
Hey.
Mr. Right number 2.
Hey. Hey.
Mr. Right.
Hey. Make some noise for Mr. Right.
Umeshalipata jina la mtu ambaye umemuona kwa mara ya kwanza na umevutiwa naye?
Ndio.
Usiliseme kwa nguvu, sogelee hapa uje unong'oneze sikioni mwangu.
Nong'oneze daktari. Jamani. Sogeze mlete kwenye chupa uweke.
Sina ndazi.
Nachagua nini?
Ex na bia.
Nachagua bia.
Ex na ndazi.
Nachagua ndazi.
Hey, ex na bia.
Nachagua mwamba.
Ex yu ndani ku. Ex yu ndani yu. Ex yu ndani yu. Ha! Pambe sana.
Mhesabie, mhesabie.
Niwaambie tu Mr. Right ex wake yumo humu ndani. Sasa usitaki kujua yuko kwenye audience au yuko kwenye
Mhesabie.
Mimi nafikiri tuhesabu.
Wakati anawashika mkono kuna watu ambao pia mkono wake waliona walitetemeka.
Kuna reactions fulani hivi za uso, lakini mimi nataka nione ile reaction halisia.
Podium na tuseme sasa 3
2 1. Zarish, Diana, Karen, Anita.
Woo! Zarish, Make some noise! Woo!
Wangapi?
Se.
Wangapi?
Wanne.
Wanne. Ah, ongeza makofi, ongeza makofi kabisa.
Mr. Right ana kitu.
Atafika mbali.
Sana.
Ana kitu?
Sana. Atafika mbali.
Sasa Basi.
yes.
Mpeleke eneo lake akasimame kwa uzuri ili na sisi ambao tunaangalia kupitia majumbani tumuone vizuri Mr. Right. Naomba nenda akasimame pale tafadhali. Piga tena makofi Mr. Right. Number 2.
Mr. Right. Number 2. Hey.
Nafikiri hii ya kushikisha mikono kama ina kitu pia, eh?
Ina kitu.
Yeah, sio tunawaleta washikaji wanawashikisha mkono.
Kuna wakaka ambao wakishikwa garabi mikono yao ni milaini kidogo. Hata
Zarish kawasha taa.
Inakunani kwa mfano kama Ombeni Phil. Ukishika mikono ya Ombeni utasema jamani, huyu mkaka anafanya kazi gani? Au anaminya kompyuta tu.
Ombeni. Ombeni huyu kwenye production.
Huyu Hujawahi kushika mikono yake?
Huyu ST Bongo. Mikono yake na nini?
Mikono yake ni milaini sweetie sana. Kwa hiyo Mr. Right inavyoonekana.
Mikono ya Rasta.
Eh?
Mikono ya Rasta.
Mama yangu ni viwembe vimekukata. Kaka unasema Mungu wangu tusalimiane tumalize.
Ya Jobiso.
Jobiso si ndio shida, unasema katoka gereji. Naomba nikushike mkono Mr. Right.
Pengine.
Mama yangu we.
Ndio maana
Nenda kamshike mkono. Ninachokuambia wallahi nakwambia.
Nimshike mkono Mr. Right, pengine usingo utaisha.
Mshike mkono, mkono ni kama waombeni huo.
Hey. Una kitu?
Laini.
Una kitu?
Eti Zarish, uliposhika mkono wa Mr. Right umegundua nini? Anachosema Ruhu kipo?
Mkono wake ni mlaini kweli.
Nikiwaambia mimi ni daktari mnielewe. Nimesema.
Neno hilo kabla sijashika mkono wake.
Zarish, mkono wangu, shika mkono wangu. Mkono wangu na Mr. Right upi mlaini?
Wa Mr. Right.
It's okay, it's okay, it's okay. Usisikitike.
Sawa.
It's okay.
Wanaume kwanza kutoka mkono uwe mgumu.
Hapana, ukifanya
Mkono unakuwaje mlaini? Wanaume! Wanaume! Pamoja na mkono mgumu, mkono laini bwana.
hapana.
Ila jamani,
Mkono unatakiwa mgumu, ganganga.
kati ya watu ambao nikiona anawasha taa, huwaga natamani sana kusikia maoni yake ni Karen.
Karen. Nyie.
Kwa sababu Karen mwaka jana alileta balaa.
Kweli, sio uongo.
Karen,
Abe.
Alileta balaa
maneno matatu tu ambayo unayo kwa ajili ya Mr.
kwa Mr. Right.
Right. Kwa nini yeye?
Neno la kwanza, the way alivyo, yani ana mvuto. Ni mambo yangu hayo.
Anavutia
Mambo yako kama yapi sasa?
Yeah.
Mvuto kimavazi, muonekano, sura, ndevu.
hadi mavazi, kila kitu.
Yani hata the way alivyo, yani hata nikisoma naye ngoja so
Kweli eh? Wanaendana.
We Karen wewe, Karen wewe.
Yaani kwa kifupi, kama nyinyi nilichokosea nilisahau kumdadavua Mr.
Karen.
Right. Kama nilivyosema tunazingatia nini? Saa. Si ndio eh?
Mkono.
Tunazingatia kiatu. Mr. Right color Dolce Gabbana. Ana brand shoes. Dolce Gabbana iko chini.
Dolce and Gabbana.
Dolce Gabbana yuko hapo. Ukimwangalia weka kama hii ni inaitwa povu au nini?
Kifuani ana mdoli.
Kifua kina mdomo.
Au mdoli ni brand gani hiyo?
Unajua zamani ilikuwa ni, unasikia Garabi, miaka fulani hapo nyuma ilikuwa very weird kumwona mwanaume anavaa midoli midoli.
Mbwa.
Lakini siku hizi ni vitu vya kawaida.
Yeah. Siku hizi ni swag eh?
Siku hizi wanaibeba kabisa.
Mambo yake Karen.
Unahisi kwa haraka haraka Mr. Right atatoka kabila gani? Msukuma huyu.
Huyu bwana.
Msukuma huyu.
Msukuma kweli?
Tuangalie profile yake ya kwanza.
Tuangalie profile.
Kwa majina naitwa Thomas Matiko Ariana. Ni mzaliwa hapa Dar, ila ni mtu wa kanda ya Ziwa. Kwa miaka na umri wa miaka 29. Babangu ni mtu wa Musoma na mamangu ni mtu wa Mbeya. Na shughuli ninayofanya kwa sasa najishughulisha na mambo ya vinywaji ambayo ni cocktail, mocktail na juice. Na napokaa kwa sasa naishi Tegeta.
Kwa wiki unaweza ukaitwa kama mara ngapi kwa ajili ya kutengeneza cocktails?
Amna.
Inategemeana na kipindi, maana kuanzia mwanzo wa mwaka hapa inakuwa gumu kutokana na mwezi wa 12 mtu wametoka kula bata, kwa sherehe zinakuwaga ndogo sana.
Seasonal msimu. Hata sisi ma MC mwanzo wa mwaka tuna
Ila kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12 hapo ndo unataka kwenda.
Okay, na hiyo ndio biashara pekee ambayo unaifanya au una biashara nyingine?
Biashara nyingine ni nguo, ila hiyo ndo the main.
Biashara ya nguo nayo umefungua duka unauza online?
Na duka.
Una duka? Duka liko wapi?
Wapi?
Ipo Makumbusho.
Okay, kabla tujakwenda kwenye reaction kwa ajili ya first profile.
Profile, yes.
Sawa. Kama kuna mtu ana swali kwenye upande wa profile tumalizane hapa. Karen yule pale.
Mr. Right na swali. Yaani umeelezea hiyo kazi yako, ina maana wewe ni mpaka upate oda au ni kazi ambayo kila siku unafanya?
Oda sio mpaka kwenye mashughuli, hata pia club naweza nikaitwa.
Yaani ni kila siku kwamba Jumatatu mpaka Jumapili au inatokea tu?
Kwa wiki lazima nifanye.
Kwa wiki mara ngapi?
Mara tatu.
Lakini kakwambia ana duka la
Mara tatu.
Yaani minimum ni mara tatu.
nguo Makumbusho.
Kwa hiyo inaweza ikaenda zaidi hapo.
Hiyo ni kazi ambayo anaipenda.
Kwa hiyo inaweza ikazidi hata mara tatu, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiachana na hivyo, ana duka la nguo ambalo hilo duka la nguo na uhakika kila siku inamuingizia kwa sababu linafunguliwa kila siku, si ndio?
Ndio.
Asante.
Haya, Zarish.
Zarish na swali? Haya.
Anakosaje?
Shoot.
Mr. Right, nimekupenda.
Ni mzuri, una kalipsi kazuri. Sasa hapo kwenye ex wako mimi ndo nishakupenda na pia kuna ex hapa. Inakuwaje?
Umeshampenda na kuna ex? Sasa ex kikaondoka ndo maana yuko hapa anamtafuta mwingine, ex anaingiaje?
Anasema nini?
Sasa kama huyo ex mtu kashaitwa ex, ndugu yangu ni ex.
yani
Yaani mimi hapa
Dazi.
Kwani wewe una ex?
Sina. Sina mimi.
Natamani ule msonyo mrefu ule. Msonyo mbona unaisha haraka sana? Wewe una ex au una ex?
Sina ex.
Msonya.
Eti ana ex.
Mbona msonyo wangu mfupi?
Kwa hiyo nasikilizia kwanza aendelee profile yake ya mahusiano. Inawezekana kuna mazuri unaweza ukayapata kutoka
Ila swali lako ni kwamba ukiwa unaulizia ex, huyu amepanda kwenye stage hapa ni kwamba ameamua ku move on, si ndio? Anahitaji mahusiano mapya. Unamletaje ex hapa?
Mbona kamzungumzia hapa? Nimesikia kama daktari kasema kama ex ex kwa nikashindwa kuelewa.
Watu enda kwenye profile ya pili kule ndio utakwenda kusikia habari ya ex. Hatujafika huko. Kunywa mwamba wao huko. Haya, tuhesabu hiyo. 3 2
2 1.
Bado kabaki Zarish.
3.
Tumetoka mbali.
Hey.
Tumemfuata Tomasi. Twende. Tumetoka mbali. Tumemfuata Thomas. We Thomas, umepigaje hapo?
Jamani.
Oya, kupata taa zote hizi kwenye profile ya kwanza lazima tukuulize umepigaje hapo?
Umepiga? Ila moja amepungua, zilikuwa 4.
Fresh.
Ziko 3.
Fresh.
Bado sio mbaya.
Bado ni nyingi sana.
Kwa kweli, na kwa sababu bado taa 3 tunazo, hakuna haja ya kuanza kuwadadavua kwa nini kazima taa. Tunazo taa 3
Anaondoka akae
na
kwa kutulia.
Sawa.
Tunachotaka ni kujua profile yake ya pili.
Ila mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi Zarish bado yupo.
Zarish, usimwamini sana huyu.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni reaction ya profile ya kwanza, si ndio? Sasa tuende katika profile ya pili ya Mr. Right.
Sababu ya mimi kuwa single ni achana na mtu wangu kwa sababu mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa ni mtu ambaye hana maamuzi yake kama yeye, ni mtu ambaye anashikiliwa maamuzi sijui na mashosti, I don't know, but ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi yake. Ni kitu ambacho tulikuwa tunagombana kila siku mimi na yeye.
Unajua kusikia mtu anashikiwa akili ukifikiria mara mbili, yaani kama mimi niko hapa hapo kuna mtu akashikia akili yangu kule. Wewe Thomas, umepigaje hapo?
Unacheka ila. Sawa. Kwa hivyo hayo mahusiano ya huyo ambaye alishikiwa akili ambao ni ex, si ndio? Mara mwisho ni lini wewe kuwa single?
Mwezi wa tatu hivi.
Mwaka jana mwezi wa tatu.
Mwaka jana.
Mwezi wa tatu mwaka jana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa haraka haraka hapo ni miezi 9 fulani hivi, si ndio? Maana mwaka ndo tumeuanza.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa single kwa miezi 9, Mr. Right.
Ndio.
Kilichokufanya ukakaa single miezi 9 hiyo yote mpaka leo ni kitu gani ambacho unatafuta hujakipata na unatamani hapa leo hii ukipate?
Kiukweli cha kwanza labda naweza nikasema kwa mwanaume unajua kuwa single ni maamuzi. Ila mwanamke kuwa single lazima wauni tujifikirie. Shida nini?
Yeah.
Kama mimi nina shida.
Yeah, he's making some sense there. Sawa, mimi natamani Mr. Right aondoke na mrembo mmoja hapa ambaye mimi naona yani wanaendana sana sana.
Yeah.
That is my wish.
Of course.
Lakini sijui itakuwaje. Hebu tuhesabu pale. Alafu tuangalie.
Yeah.
Yes.
Twende. 3 2
3.
2 1.
1.
Zimepungua, zimebaki, zimeongezeka.
Imebaki moja tu.
Zarish kaondoka.
Zimepungua. Yelele ilele. Oe, Anita.
Anita wangu ile
Anita wangu yelele lilele.
iye Nasukuma sukuma ili siku ziende, kurudi nyumbani ishi pamoja.
Tuishi pamoja. We.
Sawa, Anita, naomba uachie kiti dada yangu. Oija uje hapa. Ongea kilugha kidogo.
Kuja hapa. Woo!
Anita amevaa tayari vazi la kwenda kwenye send off akiwa na baby, eh? Na hapa nakwenda kumuuliza daktari. Is Anita the golden girl?
Naomba niende nikiwa na kikapu changu.
Is Anita the golden girl?
Sina muda wa kujibu hilo swali.
Uh-huh.
Anita, naomba tu niambie historia fupi ya kuachana na huyu kaka. Eh?
Huh? Oh, sasa anaanza kumwelewa Zarish.
Tampatia Anita.
Ngoja.
Sasa anaanza kumwelewa Zarish. Anita anataka kulia? Sirie. Uh-huh. Kwa hiyo kwanza ni ex wake. Story inaanza kwanza ni ex wa Anita.
Eh?
Anita, ni ex wako?
Yeah, ex.
Okay.
Na hamna kitu kimeniumiza kama kumuona anaingia akiwa amevaa nguo yangu.
Amevaa nguo yako?
Hey.
Wey.
Yaani imenizidishia kwamba natapatapa bure, ila bado na nafasi. Bado mimi ni wa kwake.
Oh.
We Thomas wewe. Oh. Jamani, we Thomas wewe. Umepiga pigaje hapo?
I say.
Oh.
Ah, kwisha habari.
Oh. Wow.
I'm sorry.
Wow.
Anita, usilie.
Samahani.
Anita, tuambie kwa kifupi ilikuwaje wewe na Thomas?
Usilie jamani.
What happened?
Mapenzi matamu.
Yaani kiukweli na vitu vingi sana ambavyo alikuwa ananionya, lakini kutokana na kwamba mimi nimemzidi miaka 2, kwa hiyo nikawa namchukulia kwamba anaongea nini, anaweza kuniambia nini. Yaani na kuna watu wengi sana wananiambia kwamba mimi ni mzuri. Kwa hiyo saa nyingine anaweza akaniambia nikapigia hesabu kwamba huyu kwa yani, ila kiukweli najisikia vibaya kwa sababu nimekaa muda mrefu, hiyo miezi 9 yote anayosema. I'm sorry, samahani kwa kukuambia hivyo, nimechezewa, nimeachwa. Yaani mwaka jana ulikuwa ni mbaya sana kwangu. Na ndio maana nikaamua kuja hapa ili nimtafute mtu sahihi, lakini sasa cha ajabu mwaka umeanza na mtu sahihi karudi yule yule katika maisha yangu. Sasa nifanye.
I say.
Thomas, chukua mic, chukua mic. Mimi nimependa story yenu. Thomas, umekuja hapa specifically ukimfuata Anita ama Anita umemkuta kama ajali?
Kiukweli nilikuwa sijui kama ningemkuta.
Ulikuja kama utamkuta Anita.
Ndio.
Kwa hiyo wakati Anita amepanda kutafuta wa kwake na wewe umekutana hapa hapa mnatafuta.
Ndio.
Na ni kweli hiyo t-shirt uliovaa ni Anita? Huo mdoli huo ni ya kwake.
Siwezi kukataa, ndio. Ndio ya kwake.
Okay. Sasa na Anita ndio golden girl uliompoint toka umeingia, si ndio?
Yeah, nilivyomuona kwa sababu still nampenda vile.
We! I say.
Kati ya watu ambao wanauanza mwaka vizuri basi ni Anita pamoja na Thomas.
Anita.
Mimi naomba kwa mamlaka nilionao nitangaze jamani, wamerudiana.
Kabisa.
Wamerudiana.
Wamerudiana. Wenyewe wazungu wanasema what is meant to be
Is meant to be.
Yeah, it's meant to be. Kumbe
Kama riziki yako ni yako tu.
andazi inaweza ikawa keki.
Andazi inaweza ikawa keki.
Lulu, ex sio andazi.
Andazi inaweza ikawa keki.
Ex sio andazi.
Ex.
Ex ni keki kwangu mimi, lakini.
Ex ni keki.
Kweli?
Hebu mletee mwamba wao kwanza. Anita, mhudumie shemeji. Mhudumie shemeji.
Leo sasa muhudumie.
Mletee mwamba wao, mletee mwamba wao. Jamani, jamani, jamani.
Makofi
Oh.
Anita.
jamani kwa Anita pamoja na Thomas.
Anita.
OMG. Safi. Wale wote walikuwa wanawasha taa, kama nilikuwa naona vile Anita alivyokuwa anawapiga kijicho. Mkome.
Sasa mimi najiuliza, hey, wow.
Sitaki mie.
Love is a beautiful thing.
Nyie. Safi kabisa. Thomas, Anita, naomba tusiwacheleweshe.
Yes.
Najua mna mengi ya kuzungumza baada ya hii reunion, sawa eh? Kuna meza pale inajulikana kama date booth. Pale kuna chupa ya wine, tutakwenda kupop champagne na vitu fulani hivi amazing kwa ajili ya wapendanao wapya. So kwa sababu nyinyi ndo kwanza mmerudiana, najua mna mengi sana kudiscuss. Naomba muondoke taratibu kabisa, lakini kwanza tupate lile kumbato ambalo nataka tulishangilie jamani, lile kumbato, kumbato, kumbato.
Kumbato la kufidia miezi 9.
Bwana, mkumbatie, mkumbatie vizuri. Oh. Oh, wow.
Sema wow.
Hao jamaa tukiwazimia taa, hey, itakuwa ni balaa. Naomba muondoke. Piga makofi jamani kwa Mr. and Mrs. Right.
Woo!
Makofi mengi jamani. Ah. Woo! Wow.
I say.
OMG, OMG.
Beautiful.
Oh my God, oh my God.
Lakini ngoja. Mimi na swali.
Yeah.
Ndo tuseme Mr. Right hapa angekuwa Golden Girl mtu mwingine. Ingekuwaje?
No, sikasha point mwenyewe na huo ni mfano.
Au ndo angekuwa ameelewana na mtu mwingine.
Sasa.
No, yani yeye amekuja amemkuta Anita.
Ingekuwa mamoto hapa.
Anita ni ex wake na ndio maana akamfanya kuwa golden girl.
Kwani alikuwa anajua kama Anita yupo hapo?
Kama alikuwa juu amesema, lakini amemuona, sikaenda kusalimia, akashika mkono akamkuta Anita.
Alikuwa juu.
Kwa maana hiyo, kama angekuwa hana haja tena na Anita, angemchagua mtu mwingine golden girl. Kwa nini asiwe Flora?
Yaani ni, unajua ndio hapa tunasema Mungu anachokipanga kitokee ndio
Umeshanielewa eh?
Binadamu hawezi kupungua.
kinacho binadamu hawezi kupangua.